Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima wa kutupa hatua za kufika hapa. Leo tunamalizia msikiti huu kufungua watatu. Kwa kila aliyeshiriki, Mwenyezi Mungu akadirie nyayo zake kuja amlipe thawabu na kurudi amfutie madhambi. Tuna kiongozi wetu wa serikali, mwenyekiti, na tuna diwani wetu kadhalika wa chama, na viongozi wengi wako hapa. Kama alivyosema mheshimiwa diwani, simama Sheikh diwani, simama bwana. Maneno uliyozungumza ni sahihi kwamba nyumba hizi kulea maadili ya mwanadamu, haijalishi ni nyumba ya kabila gani, lakini nyumba za kwanza ni nyumba za dini ambazo zinafundisha maadili ya Kiislamu. Na wakati tuliokuwa nao sasa ni wakati ambao maadili katika umma yameporomoka. Hakuna sehemu sahihi, hakuna sehemu salama ambao binadamu ama watu wanaweza kupata maadili kama katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi viongozi leo mmeshuhudia kwamba msikiti huu umefunguliwa na mingine mingi nyuma huku imefunguliwa na bado itazidi kufunguliwa. Nyinyi kama viongozi wa serikali, nyinyi ni viongozi wa kwanza mnaodumisha amani katika maeneo yenu. Muhakikishe vijana wetu wanaingia kusali humu Waislamu. Muhakikishe vijana wetu wanafundishwa maadili humu. Mweke mfumo mzuri tu wa kusimamia haya. Miji mnaifahamu, familia mnazijua. Hatuwezi kukubali kuona watoto wadogo wanatambaa mabarabarani bure, wanachunga mbwa, wanatembea kuangua mahembe, wanakwenda wapi? Hapana, tuhakikishe nyumba hizi tuzifanyie haki ambayo inayostahiki. Hata wale ambao waliotoa gharama zao kuweka hapa waone kwamba wameweka jambo lililokuwa zuri. Lakini mimi nikuombe mheshimiwa mtendaji, kwa namna ulivyo, kanzu uliovaa, diwani, kanzu uliovaa, kofia uliovaa, hapa kuna watu wanasilimu. Mimi nikuombe kwa heshima ya Sheikh wa mkoa na hiyo kadhalika ungane nao ili vazi hilo liweze kwenda sambamba na shughuli ambayo tunaifanya hapa. Wewe na kadhalika, mheshimiwa mwenyekiti, wewe una shida, lakini nikuombe mwenyekiti, mwambie mheshimiwa mtendaji, jina zuri si tutampa hapa. Yaani alivyovaa alivyo anafanana kabisa kusimamia haya ambayo tunayafanya hapa. Shukrani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Kadhi, kijana yuko wapi ile kijana? Njoo bwana. Unaona nilikuwa namwambia mheshimiwa mtendaji kwamba kwa jinsi alivyovaa anafanana kabisa kuwa katika Uislamu, na amesema yuko tayari kuingia katika dini ya Kiislamu. Hii ni baraka yako mheshimiwa mzee wetu, kadhi wetu, lakini baraka ya Sheikh wa mkoa kufika mahala hapa. Mwambie mzee.
السلام عليكم شيخ. كان يدعو صاحب والي هذه القرى إلى الإسلام، لعله يدخل، لعله يدخل إن شاء الله خير. إن شاء الله. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Shekhe, Mheshimiwa Diwani, Shekhe anakuomba pia usilimu.
Diwani.
Shekhe mgeni rasmi.
Tena nikupe sifa moja kubwa, sawa sawa, lakini wewe unafikiria nikupe sifa kubwa katika bakti ya mkoa wa Tabora.
Tawasal.
Toka tumeanza kufanya shughuli hizi za ufunguzi wa misikiti na kadhalika, hatujawahi kutembelewa na mtu mkubwa kama mara hii. Huyu unayemuona hapa ni kadhi wa Omani, anafanya kazi katika ofisi ya rais, kwa kadhi mkuu.
Amin.
Kwa hiyo kwanza si tu kusilimu, lakini pia unapata baraka kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo kwa unasema kusilimu utafikiri, lakini ukikosa fursa ya maneno ya mzee utakuwa umepata hasara kubwa katika maisha yako. Nikuombe fikiria kabla bado zoezi linaendelea, Asa Mwenyezi Mungu akakuweka sawa sawa.
Inshallah khair.
Kwa hiyo kina mama na kina baba ambao wote tumehudhuria katika ufunguzi huu na vijana wetu wote ambao mmefika hapa, tuhakikishe kwamba msikiti huu tunautumia kuja kusoma, kufundishwa, kadhalika maelekezo ya dini. Lakini ndio wakati wa sasa, kutokana na mazingira ambayo tunao ya dunia ilivyoharibika, manyumbani kwetu wazazi wetu hawana muda wa kutufundisha, hawana muda wa kutusaidia. Hapa msikitini patakuwa na watu watakuwa wanasomesha, wanafundisha. Niwaombe kina baba na kina mama wote tuliohudhuria hapa na ambao hawajahudhuria hapa, tujitahidi kuutumia msikiti huu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qadhi, tafadhal min ihsanika, annasu yantadhiruna ilaika wa yastami'una kalamaka, tafadhal min ihsanika.
Inshallah.